الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا، فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا، فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا، قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. Aya hizi ndizo aya za kwanza katika Suratul Kahfi zinaozungumzia kisa cha Nabii Allah Musa na Khudhur, baada ya kumaliza kisa cha Ashabul Kahf na yaliyofuatia. Na wiki iliyopita tulizieleza aya hizi kwa ufupi na baadhi ya sherehe kwamba Nabii Allah Musa katika miujiza aliyopoa na Mwenyezi Mungu kila sampuli, na bila shaka Nabii Allah Musa ni katika mitume watakatifu katika wale ulul azm. Miujiza tofauti mbalimbali iliunda hisia kwa Nabii Allah Musa kwamba yeye ndiyo apendwao zaidi na Mungu na yeye ndiyo anaopoa uyuzi wa mingi, pamoja na kutanabahi kwamba hisia hii haikufika kwenye kiwango cha kibri wala kiwango cha ghurur, mpaka wewe pengine utaniuliza suala, ilikuwaje Nabii Allah Musa akawa na hisia hii? La, hisia saa nyingine mtu aweza kuipata kama kijana kwa babake, akahisi kwamba mimi ndio naopendwa zaidi, bila ya kuwa hisia ile itatusa mipaka iingie kwenye kibri wala kwenye ghurur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfundisha Nabii Allah Musa kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye elimu kuna wayulaki. Na ndio akapata amri kwamba ana mambo hayayui, Mwenyezi Mungu akamfahamisha. Na hapa ndio yaonesha Nabii Allah Musa kutokuwa na kibri. Hisia ile ya kuiona yeye ayua, alipoambiwa tu kwamba kuna mtu ayua kushinda wewe na waweza kujifundisha mingi kwa mtu huyo, moya kwa moya alifunga safari kwenda kumzengea ili aendeleze kuikuza elimu yake. Kuna mafundisho mingi hapa ambayo sitaki kusimama nayo kwa urefu, mengine atatutoa, lakini tukiwa kama wanafunzi ni kisa cha tufaa sana hapa, na inshallah katika mwisho nitajaribu kueleza mafundisho mingi ya talabul ilm katika kiswa hiki. Lakini somo lingine tunalolipata leo, hata lile nilowaelezea wiki iliyopita kwamba elimu haihukumiwi na wakati. Jambo muhimu lolote mwanadamu analolitaka hakubali kuliwekea wakati, bali lengo lake, shabaha yake ni kufikia. Na ndio Nabii Allah Musa akanena, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba, yani la azalu mashiyan au amshi, sitowata kwenda, sitowata kuzengea mpaka nisikilie kwenye lengo langu, ama muda mrefu niwe kwenda, lakini wakati hautonihukumu maadamu sijapata lile ninalolitaka. Ni fundisho. Fundisho la pili, Nabii Allah Musa atuonesha kwamba Namna utakaokuwa na elimu, wakati unapompata mtu wa kushinda, elimu yako isiwe ni ngome ya kukuziwia wewe kupiga maondo kusoma usoliua, kwa sababu ilmu haimaliziki wala haikamiliki wala hakuna anaoweza kuitanganya elimu. Mwenye sifa hii peke yake ni Mwenyezi Mungu, na ndio ile Mwenyezi Mungu anena ahata bikulli shay'in ilma. Ihata ni kuzunguka kila pande na kila nyanja, lakini asokuwa Mungu hakuna anaweza kuimiliki elimu yote kwa pande zake zote. Kwa hivyo namna utakavyokuwa na elimu, wakati unapopata mtu amekuzidi japokuwa kwa upande fulani, sifa ya mtu mwenye elimu ni kukubali kusomeshwa asoliua namna atakavyokuwa, na isiwe elimu yake itakuwa ni kibri kwamba mimi itakuwa iye nende nikasome kwa fulani, maadamu fulani ya kushinda, hata kama ni kuchonga. Wewe waweza kuwa ni mwanachuoni wanahau wa balagha wa kila kitu, lakini kuna mambo kia wataka kuchonga, lazima uzenge mtu akufundishe mathalan yani. Kwa hivyo Nabii Allah Musa yuwatufundisha kwamba yeye wakati aliposikia kuna mtu ana elimu alikuwa tayari kwenda kumzengea. Ndio akanena wa idh qala Musa lifatahu, alipomwambia ule kijana anayefuatana na yeye, naye ni Yushu bin Nun ambao ni wasii wa Nabii Allah Musa, amwambia la abrahu, sitowata kwenda hata ablugha majma al-bahrain, mpaka nisikilie makutano ya bahari mbili, ambapo ndipo Mungu alimwambia utampata hapo hoyo, au amdhiya hukuba, au nitaendelea kwenda kwa zama. Falamma balagha majma'a bainihima, waliposikilia hapo majma'a al-bahrain, wakawa wamechoka wakalala, na walikuwa watukuzie samaki kama nilivyowaambia, na samaki ule ndio ulikuwa alama. Lakini Nabii Allah Musa akalala mbee, ule Yusho akawa amechelewa kupata usingizi, akishtuka amuona samaki atoka kwenye kikapu yuwatembea ashuka kwenye bahari. Akimwangalia Nabii Allah Musa amelala, asipende kumwamsha, naye akalala. Akiinuka ampe habari ile. Alipoamka Nabii Allah Musa kumwamsha, sasa twende bwana tutimize, hayayua kwamba hapa ndipo Majma' al-Bahrain, alama yao ni ule samaki atakapokufanya miujiza. Yusha bin Nun katika kuinuka na kumfuata Nabii Allah Musa akasahau masala ya samaki. Wakenda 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 mpaka wakachoka, na Nabii Allah Musa asema sitowata hata ablugha Majma' al-Bahrain au amdhi hukuba. Ndai kamshika. Ndipo atuambia falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu, ule samaki ye mwenyewe akatukua ndia yake fil bahri saraba. Asarbu ni at-tariqul munhadir, yani ni ndia yenye mteremko, ikiwa ni sifa ya ndia, ama ni mwendo wa kuteremka mahala pa kushuka kutoka juu kwenda chini, ni inhidar. Kwa hivyo akateremka, kwa sababu mahala penye ufuo kuna zilima, huwa kuna ardhi ya kilima, samaki akateremka akaingia maini. Falamma jawaza, walipopita hapo majma al-bahrain, qala lifatahu, Nabii Allah Musa akamwambia Yushu bin Nun, atina ghadaana, tupe chakula chetu cha asubuhi. Anambia ghada ni chakula cha asubuhi na ghadha ni chakula cha mtana. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumepata katika safari yetu hii machofu. An-nasab ni at-taabu wal-juhud, umechoka. Hapa ndio Yusha bin Nun sasa akumbuke kiswa cha nani? Cha samaki. Amwambia Nabii Allah Musa, qala araaita idh awaina ila sakhra. Raaita hii hapa si ya kuona wala Nabii Allah Musa hakumuona ule samaki, alikuwa amelala. Yani wakumbuka pale tulipoketi kwenye jabali tukanena tupumzike pale, fa inni nasitu alhuta, pale mimi nimesahau kukupa habari ya samaki, sio nimemsahau samaki.
Wala Yusha hakumsahau samaki, si maana alimsahau kikapuni, la, alimuona akitoka, ambia pale nimesahau kukueleza habari ya ule samaki. Wama ansanihu illa shaitan, na alonisahuzisha ni shaitani, an adhkura, kumkumbuka. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Shayushu amwambia Nabii Allah Musa, na samaki ule alitukua ndia yeye mwenyewe kenda baharini kwa ndia ya ajabu, kwa sababu samaki amekufa. Baadhi ya riwaya zatuambia alikuwa amepikwa kamwe, ameze kuchomwa na nini, tayari kuliwa tu. Kwa hiyo ilikuwa mambo ya ajaba ya ajabu. Nabii Allah Musa amwambia, hilo ndilo lilikuwa nilitakalo mimi, kwa sababu miujiza hiyo ya samaki ndipo mahali nilipopoa alama na Mungu nitapambana na huyo mtu. Akamwambia qala dhalika ma kunna nabghi, hilo ndio tulikuwa tulitakalo. Haya, fartadda ala atharihima qasasa, ambia turudi, lakini masafa ni marefu, ndia ni mpia na wao, ikabidi sasa wafuate nyayo zao za maguu mpaka waweze kurudi pale walipoondoka. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fartadda. Irtidad ni kama mtu murtad. Murtadu ni mtu kurudi kwenye ukafiri baada ya kuwa Muislamu. Kwa hivyo irtidadi ni kurudi kinyume ulipotoka. Fartadda, wakarudi ala atharihima, wakifuata zile athari zao za maguu, nyayo. Qasasa, pia qasa ni kufuata nyayo. Kuna qaswa kwa maana ya kiswa, kuna na qaswa kufuata athar. Wakarudi mpaka wakasikilia sasa pale Majma al-Bahrain, wakisikilia bwana uketizie huwangoja kama ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika aya zilizofuatia, fawajada abdan min ibadina. Subhana. Walipofika wakampata mja miongoni mwa waja wetu. Hivi ndivyo alivyoelezwa. Ni nani huyo mja? Jina lake ni nani? Qur'ani haikueleza. Alikuwa ni mtumi, si mtumi? Qur'ani haikueleza. Qur'ani sifa imezomweleza, imemweleza sifa ya abdi, na hakuna sifa takatifu mbele ya hini hata kushinda utumi. Hakuna sifa yenye fakhri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu kukwamkua abdi. Wewe ule uja al-ubudiyya, daraja ya kustahiki kuwa mkuliwa wewe, umetekeleza ubudia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu wakati anapozungumza na mitumi wake katika marhala kubwa, huwa akiwatumilia maina ya abdi kuliko ya rasuli na nabii. Angalia Mwenyezi Mungu alipompeleka safari ya Isra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari kubwa, safari ya kutembea katika malakuti samawati wal ardh, kutembea katika ghaib ya Mwenyezi Mungu, kuona ufalume wa Mungu mbinguni na ardhini. Alinena yeye, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Sema utakatifu wa mawi mbake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye asra bi'abdihi, alimpeka usiku mja wake. Asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam. Wanaonyesha kwamba mambo haya kuweza kuyapata miujiza haya sharti mtu amezosikilia katika ule ubudia, kilele cha uja wa Mwenyezi Mungu. Na nitakuya kueleza baada hiki kiswa, kuna darsa ndefu ya mulahadhat pia katika elimu ya alaka kati ya ubudia na ilmu. Kuna alaka kubwa sana kati ya elimu na Ule anayetaka elimu kuhakikisha uja wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameitagua sifa hii hapa kumuita Khudhr, ambayo ni mansha, ndiyo chanzo, ndiyo timbuko la elimu itakayokuja kuelezwa. Hii sifa ya ubudia ndiyo yaonesha sababu ya Khudhri kuwa mwanachuoni, ndiyo yaonesha sababu ya Nabii Allah Musa kwenda kupiga maondo kwa Khudhri kusoma, kwa sababu Khudhri amepata cheo cha ubudia, pamoja na kwamba Nabii Allah Musa ni mtumi, pamoja na kwamba ni mtumi, lakini ilmu aliyokuwa nayo Khudhri ilistahiki Nabii Allah Musa ndiye akasome kwake kwa sababu ya ubudia. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia fawajada abdan min ibadina. Kama nilivyonena, hakuelezwa huyo abdi ni nani, lakini riwaya ni nyingi zinenao kwamba hapa anaozungumzwa ni Khudhur. Na Khudhur si ina lake, Khudhur ni laqab, lakini ina lake hasa anaitwa Balya bin Malkan. Balya bin Malkan, baadhi ya riwayati. Riwayati zingine zanena ina lake huyo alikiamkuliwa Ilyas, alikuwa akiamkuliwa Ilyas. Kisha hawa wamezotagua ina la Ilyas, kumepatikana mjadala kwamba Ilyasi huyu ni Ilyasi yule nabii ama ni Ilyasi mwingine, lakini mashuhuri baina ya riwayat ni ina la kwanza la Balya bin Malkan, hilo ndo ina lake. Ama Khudhur ni laqab, na sababu ya kuwa mkuliwa Khudhur kama tunavyopata katika baadhi ya riwaya zasema kwamba haithu annahu ainama kana yata'u al-ardha fa inna al-ardha kanat takhdharu tahta qadamayhi, ilikuwa anapoliwata kwa guu lake ardhi ilikibadilika ikawa rangi ya kijani, yani kulikimea mimea wakati ule ule na yakitoa rangi ya kijani, yani ikitoka green katika ardhi kwa baraka alizokuwa nazo. Riwayati zatuambia. Kwa hivyo ni mtu mtukufu kiasi hiko, kwa kiasi ilikuwa anaposeta kwa guu lake, anapoliwata humea mimea pale pale, tena yakawa yameivisha ardhi rangi ya kijani, sababu neno khudhur limetokana na neno akhdhar kama zinavyotuambia baadhi ya riwaya. Baada ya kuwa kuna mijadala kuhusu ina la huyu abdan min ibadina, ni Khudhur, ni Balya bin Malkan, ni Ilyas. Kisha kulitoka mjadala mwingine, ni nabii au alikuwa si nabii? Kuna khilafu. Kuna baadhi ya wanazuoni wasema alikuwa ni nabii min anbiya illa, kuna na baadhi wanena la, alikuwa ni abdan salihan, bas ni mja mwema. Na Qurtubi na baadhi ya ulamai, na zinukuu kwa hususi hizi kwa sababu nina mulahadha. Kama ukienda ukisoma sasa hivi tafsiri ya Sabuni, Safwatu Tafasir, katika kuifasiri aya tini ameandika wasahih annahu laysa nabiyan bal huwa abdun salih. Sahihi ni kwamba huyu hakuwa mtumi, bali alikuwa ni mtu mwema peke yake, ni wali min awliya illah. Haya ni yale yanayozungumzwa na wanazuoni. Sasa hapa nitarudi kisha kwenye mulahadhat kwamba je, asokuwa nabii aweza kuwa muyuzi kumshinda nabii? Kwa sababu Nabii Allah Musa apekwa na Mungu kwenda kusoma kwa Khudhur, na ikiwa tutachukua kauli ya Qurtubi Tutatukua na kauli ya Sabuni kwamba sahihi huyo hakuwa nabii, kwa hivyo alikuwa ni mwalimu wa nabii. Na je, anayesomesha na anayesomeshwa bora ni upi? Bila shaka kiwa Nabii Khudri wamsomesha Nabii Allah Musa, kwa sababu fadhila katika moya, fadhila za zipimo za fadhila katika Uislamu ni al-ilmu wattaqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Katika baadhi ya hadithi za Mtume atuambia la fadhla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li abyadhin ala aswadin illa bil ilmi wattaqwa. Hakuna ubora wowote kwa Mwarabu jua si kwa Mwarabu, au kwa mweupe yula mweusi, isipokuwa kwa nini? Kwa zitu ziwili, alilmu wattaqwa. Sasa hapa twaasis msingi muhimu sana ambao nitakuya kuufafanua, lakini nazitupa muzihifadhi zitu kama hizi, kwamba masala ya elimu kama anavyozungumza Shahid Mutahhari, na kwa mtu atakaye kusoma ningemuomba arudie kitabu chake anachokiita Al-Islamu wa Mutatallabatul Asr, Uislamu na mahitaji ya leo. Katika kitabu hiki ana mlango Shahid Mutahhari ajadili kwa nini umma huu ukakoseshwa nafasi ya utumi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini utumi haukuendelea? Wajibu swala hili. Pili, ikiwa utumi haukuendelea, kuyua yaliyoko mbinguni pia yamefungwa. Kuna farq baina ya mtu kuwa mtumi na baina ya mtu kujua ghaib. Na je, kuna lazima anayejua ilmu ya Mungu awe mtumi, ama kuna madirisha waweza kupita na ukayua? Haya yote yatuonesha Khudri kwamba waweza kupita kwa mlango wa abdan min ibadina bila ya mlango wa rasul na ukapata ilmu. Na ilmu yenyewe ni Mwenyezi Mungu atuambia atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kwa hivyo asiyekuwa mtumi aweza kufika kwenye ilmu ya ghaibu na kufungua milango ya ghaibu kama inavyofunguliwa na mtumi, tofauti tu akawa yeye si mtumi. Ithbati ziko kwenye Qur'an, tukitaka kwenda Kiislamu hizi zazungumzwa. Pili, na wakati mtu anapopita kwenye milango ya sokuwa ya kiutumi kufikia kwenye ilmu ghaib kwa ubudia yake, basi je, aweza kupata elimu kumshinda mtumi? Aya yatuthibitisha aweza. Tukitukua rai ya Qurtubi na ya Sabuni kwamba Khudri hakuwa mtumi, alikuwa nani? Abdan salihan. Kwa hivyo akaweza kupata elimu hasoipata Musa, na Musa akaenda akasoma kwa nani? Kwa Khudri. Haya ni maneno yazungumzwa na mujibu wa Qur'ani, nikijaliza na wanazuoni. Sasa hapa ndipo tutakuya kufahamu kwamba baadhi ya madhahabi yanapozungumza kwamba kuna watu fulani kama Ahlul Bait, kama Ali ibn Abi Talib, kama Hasan, kama Hussein, kama Fatima wameweza kufika daraja hini, sijaona kwamba wamezungumza kufri wala wamezungumza mambo kutoka kwenye Biblia, bali wamezungumza juu ya misingi ya Qur'ani. Haya ni mambo nataka tuyaone wazi, na hapa ndipo sisi tunapotaka kuusoma Uislamu kwa dalili zake. Unajua saa nyingine kuna sampuli ya kutupiwa kadhia, kuna sampuli Mtu aweza kuya akwambia, wajua bana, hawa hunena maimamu wao ni bora kuliko mitumi. Sasa hutisha ukipoa statement namna hii hapo. Sikia mtu lazima atashtuka, yani vipi? Lakini mpozi muulize Nabii Allah Khudri alikuwa ni mtumi? Qurtubi na Swabuni wanena si mtumi. Alifikia elimu ambayo Nabii Allah Musa hakuifikia. Na Nabii Allah Musa akaenda akapiga maondo kwake akasoma. Sasa nitaka kukuuliza, baina ya mwalimu na mwanafunzi bora ni nani? Jawabu utaipata iko wazi. Kwa hivyo si mambo ya kushtuka hivyo. Pili, ukirudi kwenye kisa cha Nabii Allah Suleiman, kisa cha Nabii Allah Suleiman nimekizungumza mara nyingi. Wakati Nabii Allah Suleiman alipompekea barua mwanamke mfalume Balqisi, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Balqisi akawa ameamua uyao Falastini kumzuru nani? Nabii Allah Suleiman, na kujadiliana kuangalia asemaji. Balqis ni mfalme mkubwa, alikuwa yuko Saba. Nabii Allah Suleiman akaitisha majini, sababu alikuwa amepoa miujiza ya kuzungumza na majini na wanadamu na kila kitu. Akaitisha mkutano wa wanazuoni wa majini na wanadamu, akawaambia, ninaombi, nataka kiti cha Balqis kiletwe hapa Falastini. Akiingia aketie kile kile kiti chake kwa haraka iwezekanavyo. Akainuka ifritum min aljin, yani ule kigogo cha majini, kutaka kuzungumza kwa lugha zetu. Akamwambia, mimi nitakuletea kiti kabla huyaketi wewe. Nabii Allah Suleiman akamwambia, umechelewa, nitaka haraka zaidi. Akainuka wa pili katika wanadamu sasa, ule alikuwa mjini, sasa msikize mwanadamu. Qala man indahu ilmun min alkitab. Akainuka katika masahaba, kwa lugha zetu, katika masahaba wa Nabii Allah Suleiman, si mtumi, ambaye ana ilmun min alkitab, ana baadhi ya elimu. Akamwambia, mimi nitakuletea kiti kabla an yartadda tarafuk, kabla huyapepesa kwa haraka hiyo nitakitoa kiti Saba nikiete Falastini. Akamwambia sawa, akakieta. Hakupeka trakta wala lori wala ndege, yataka tuelewane. Pengine usione kwamba alituma jeti ya ndege ya kwenda kwa dakika, hata ndege nafikiri bado hazienda spidi hiyo. Alikietaje? Allahu wa rasuluhu aalam, lakini alikuwa na kudra takwinia, alikuwa na nguvu fulani na power ambazo amepoa na Mungu wa kukuweza kukitoa kiti wapi? Saba nafikiri sehemu za Yaman au Oman, kukieta wapi? Falastini. Kwa muda wa kupepesa ni haraka, kufumba na kufumbua. Nabii Allah Suleiman akiona kiti kikombe yake. Huyu ni mwanadamu wa kawaida, si mtumi wala si nabii, ameweza kufanya mambo haya. Ni sahaba katika masahaba wa Nabii Allah Suleiman. Sasa jamanini, nitaka tufahamiane kitu kimoja. Ikiwa Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndiyo mbora wa mitumi wote, na ikiwa tuambiwa masahaba wa Mtume Muhammad ni bora kuliko masahaba wa mitumi wengine, sasa mweke Ali ibn Abi Talib si imamu kama sahaba mwenye elimu anaikubalika na watu wote, mahali pa ule alokieta kiti kutoka Saba mpaka nini, kisha kiswa hiki hiki umtole mtu amekifanya Imam Ali, utakutoa kwenye dini, utakuwa ewe sasa mmehuzidi sasa.
Hawa wameze kumfanya Ali bin Abi Talib ni nani? Ni Mungu. Ambapo wewe wasoma kila siku aya kwamba kuna sahaba wa Nabii Allah Suleiman ameita kiti kutoka Saba mpaka Palestine, wala huyaona ule imefanywa ni Mungu pale. Haya ni mambo nimependa kuyatanabahisha. Fawajada abdan min ibadina, Mwenyezi Mungu atuambia waliposikilia Majma al-Bahrain, waliporudi wakampata mja katika waja wetu. Mwenyezi Mungu atuambia atainahu rahmatan min indina, tumempa rehma kutoka kwetu, yani rahma khasa. Rehma zote zatoka kwa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu aliponena rahmatan min indina, hii iliingia kwenye rahimu sasa, si rahmani. So Mwenyezi Mungu ana rehma mbili, ana rehma amma, kila mtu atazipata, hata kafiri yoyote enda skuli akisoma atayua, ni rehma amma, ni bidii yake. Kwa hivyo kafiri aweza kusoma skuli akafanya vizuri kumshinda Muislamu. So Mwenyezi Mungu rahma amma huwa ameweka sababu, ukifuata sababu utafika haraka. Hiyo ni rahma amma, yagawanywa kwa wote kupitia sababu zake. Kisha Mwenyezi Mungu ana rahma khasa, hiyo haina sababu maalumu kwamba waweza kuifuata. Sababu yake peke yake ni wewe kujenga uja wako kwa Mwenyezi Mungu, kujenga ukaribu wako na Mwenyezi Mungu, kujenga imani yako na Mwenyezi Mungu. Kila ukijenga ukaribu na Mungu, ukamtii Mwenyezi Mungu, wajiweka kwenye sehemu ya kupata rehma khasa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaofanya bidii kwa ajili yetu wakasonga wakasonga, sisi tutawaongoza, tutawasaidia, tutawaongezea, utapata nyongeza kwa Mungu. Na hii ndio ile hadithi Mwenyezi Mungu atuambiao katika hadithul Qudsi kwamba mja hawati kuikurubisha, akafanya faradhi akafanya na sunna, akawa hachoki kukurubisha na Mwenyezi Mungu kwa ibada za faradhi na sunna, mpaka huenda akasikilia wakati Mwenyezi Mungu atuambia nikawa ito lake analoangalia nalo, nikawa mkono wake, nikawa guu lake, nikawa, yani kwa maana ikawa mwili wako wote wafanya vile anavyotaka Mungu. Sasa hapo huwa umefika kwenye ubudia, ndio hiyo abdan min ibadina. Ukifika kwenye ubudia wapata sasa atainahu rahmatan min indina. Na hapa ndio tutakuja kufahamu kwamba ilmu ni lazima ifuatwe kwa ndia mbili. Kuna watu wawili wana makosa. Kuna watu walonena kwamba elimu ni kufanya ibada, masufi. Hao walifanya makosa kwamba wewe haina haja ya kusoma wala kutwalii wala nini, wewe ingia msikitini, pata tasbihi yako na adhkari, ikizidi upate ule mwenye kukuongoza, sababu zile adhkari pia zina hisabu zake, si utaita ngapi mara mia kadhaa na nani, utapaa upae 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 mpaka usikilie utahidi kule, hiyo upate rahmatullah. Yusabu alilmu ala sadri, yani tamimino elimu katika kifua moya kwa moya, utafunguliwa pipe. Hii ni makosa. Vile vile ni makosa wale wanaoamini kwamba elimu ni kutwalii tu peke yake. La ifrata wala tafrita. Manake reaction iliyopatikana kupambana na tabia hizi za kisufi iliunda makosa pia, iliunda fikra ya makosa kwamba maadamu wewe wasoma, maadamu watwalii, maadamu wa nini, utapata tu. La, naam, kuna baadhi ya elimu utapata hazina alaka na ikhlas, hazina alaka na qurba ila Allah. Elimu hizi tuziamkwao ni elimu za kidunia mara nyingi, lakini ulum ilahia zinao alaka na kujifundisha, zina na alaka na kuwa na ikhlas na Mwenyezi Mungu, Na taa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yuwakuongezea. Na ndipo pale waweza kuwaona watu wawili wasoma pamoja, wana akili sawa sawa, wafanya bidii sawa sawa, na natija ni tofauti. Hata wewe mwenye kuwataka kuwa judge ukashindwa kuwafahamu. Kwa nini natija ziwe tofauti? Kwa sababu pengine kuna kiungo cha kiruhu hukioni, kuna ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna kuepuka maasia. Maasia yana athari kubwa katika kuathiri elimu, so elimu za kidini. Kisa maarufu cha Imam Shafi utakipata katika diwani ya Imam Shafi na mashairi yake na mwalimu wake Waki'. Waki' ni mmoja katika walikuwa wakimsomesha Imam Shafi na wakimuongoza. Na Imam Shafi alikuwa ajulikana ni mtu ana akili kali kutoka akiinukia. Ikafika wakati akawa apata tabu katika kusoma, namna anavyotwalii hazingii. Akaenda kwa Waki' kumshtakia mwenyewe, ana mashairi yake ameyatunga, anena shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarkil maasi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda liasi. Asema nilimshtakia Waki', hifdhi yangu imeanza kuharibika, akaniongoza mimi kuwatamasia. Fa arshadani ila tarkil maasi wa akhbarani, na akanipa habari mimi bi anna al-ilma nurun, kwamba elimu ni nur ya Mwenyezi Mungu, wa nurullahi la yuhda liasi, na nuru ya Mungu hawezi kupoa mtu ambaye yuwafanya maasia. Muarikhina wanena kiswa chake, sijui alimwangalia mwanamke sigino katika tu kupisana yao, akamwangalia mwanamke zisigino, maasia kiasi hiki yakasababisha yeye kuharibika hifadhi yake, mpaka akaenda akamshtakia mwalimu wake. Haya, sisi tuonao kila sampuli, manake siku hizi za leo uta usitake kuangalia, waziona tu. Ni nur ya Mwenyezi Mungu yapata, kwa sababu wafika kwenye hali wewe katika kukua ile ubudia yako yaharibika. Maasia hapa, maasia pale, ghiba. Zombo za elimu ni hawas, masikio, ulimi, mato. Hizi ni zombo muhimu kwenye elimu. Mato hayawezi kuona nuru ya Mwenyezi Mungu ikiwa yaangalia nuru za shetani. Ikiwa tafatu zangu kwa nuru, ila ni dhulumat, si nuru. Wakati kunapoingia dhulumati za shetani, nuru yaharibika ya Mwenyezi Mungu katika mato. Wakati kunapoingia wasiwasi wa shetani katika masikio, ilmu itapita kwenye mlango gani? Ikiwa masikio ni ya kusikiza ghiba, ikiwa leo mathalan talabatul ulum waketi wasoma, baada ya mazungumzo yao wakiketi kuzungumza ni mudhakara, ni kujadiliana, ni kurudia, ni nini, ni kwamba ni kunenana, ni kutoa aibu za huyu na ule. Masikio haya yanaokaa saa zote yakisikiza ghiba, haya kweli yakiketi kwenye darasa yatapata nafasi ya kupenya nuru ya Mwenyezi Mungu? Ulimi unaokariri fuhush, maneno machafu, kutukanana, ulimi wa kwamba, ulimi wa fitna, ulimi wa namima, ulimi wa kutetesha watu, ulimi hunu utaweza kutamka nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo utakuta wafunga. Hizi ndio nawafidh, ndio windows, ndio madirisha ya kupita elimu, ni mato, ni masikio, ni ulimi. Ukishakuzifunga hizi, wazikosesha ubudia kuwa ni zitiifu. Ulimi unaonena maneno machafu haujafika kuwa ni ulimi ule ulionena Mungu anena mimi nitakuwa mato yake, mimi niwe ulimi wake, mimi niwe masikio yake.
Na maana ya Mwenyezi Mungu kunena mimi nitakuwa mato yako, si kwamba Mungu atabadilika awe mato, la, ni kwa maana mato yako hayatoona isipokuwa kimridhishacho Mwenyezi Mungu. Kwamba Mungu atakuwa masikio yako, ni kwamba masikio yako hayatosikia isipokuwa kimridhishacho Mungu. Kwamba Mungu atakuwa ulimi wako, ni kwamba ulimi hautonena isipokuwa kimridhishacho Mungu. Wakati zitakapokubadilika zombo hizi ziwe ni zombo zaenda kulingana na radhi ya Mwenyezi Mungu, bila shaka nuru ya Mwenyezi Mungu itamiminika. Ndipo pale utapokumsikia anapoweza kutoa yale majohari, zile nuru za elimu zatoka kwenye ulimi wake, mpaka yeye mwenyewe saa nyingine aweza kujiuliza zatoka wapi hizi? Ni rahmatan min indina, kwa sababu zombo zimesafishwa. Hapa ndipo tunataka tuelewe. Kwa hivyo ni makosa kukubali ndia ya kisufi, kwa maana tuketini misikitini tuwete uradi tu, hakuna kutwalii. Vile vile ni makosa kuamini peke yake kwamba ati mutalaa peke yake utatufikisha sisi, kisha suluki zetu ziwe kinyume na Mwenyezi Mungu. La. Na haya tufundisha Nabii Allah Musa. Mbee tu nitakuya kuwaonesha. Mwenyezi Mungu atuambia fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Hii wanazuoni yamkuwa al-ilmu ladunni. Ilmu ziko ilmu mbili. Kuna ilmu ya rahma ama, ndio hiyo kila mmoja aweza kuipata, ndia zake ziko wapi. Kuna na ilmu special min ladun Allah subhanahu, yani yatoka kwa Mungu peke yake, huwezi kuipata pengine. Na elimu hii ndio aliyofundishwa Khudr. Mwenyezi Mungu akatwambia wa'allamnahu min ladunna. Hakwenda Oxford University wala madrasa wala Safa wala Riyadha wala wapi wala Azhar wala Najaf wala Irani. Min ladunna. Hii ni elimu yatoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ilman. Tena Mwenyezi Mungu ameitia nakira hiyo, tankir ilman. Wanazuoni watuambia tankir kad yufidu ta'dhim, kwamba ilman adhima, ilmu kubwa sana tumempa. Watankiru kad yufidu tab'idh pia, baadhi alilmi pia waweza kuifasiri. Tena hakupoa yote, amepoa baadhi alilm. Nabii Allah Musa akapambana naye. Sasa Nabii Allah Musa afungua mazungumzo yake, amwambia qala lahu Musa hal attabi'uka yasta'dhin. Nabii Allah Musa yotufundisha adabu za talabul ilm. Hapa pia kuna kosa limefanyika, makosa mawili lazima tuyasahihishe. Kuna mwanafundi kumtii mwalimu wake, kuwa na adabu na mwalimu wake, lakini utiifu ule na adabu zile zisitoke katika mipaka ya utiifu na adabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika maasia ya muumba. Na ikiwa kuna baadhi ya mashekhi, kuna baadhi ya walimu walitumia makosa adabu za wanafunzi wao, utiifu wa wanafunzi wao, unyenyekevu wa wanafunzi wao, walifanya makosa. Na wanafunzi hawaruhusiwi kutii kukiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa upande mwingine, kwa makosa yaliyofanywa na baadhi ya mashekhe, kwa makosa yaliyofanywa na baadhi ya walimu, zimevundwa kabisa adabu za walimu. Sitaki nifahamike makosa kwamba mimi ni mwalimu ama nini huundaunga nataka kuheshimiwa, la, lakini lazima nitoe mwongozo. Leo imekuwa watu kumsimamia mtu aliosoma ni utwevu. Tafsikia mtu anena mimi siwezi kuinukia mashekhe, na yuaji proud kwa lugha kama hiyo. Mimi siwezi kumbusu mkono mwalimu, mimi siwezi, kwani si ni binadamu kama mimi? Alafu mtu huyu huyu anaenena mimi siwezi, mimi siwezi, akiadisia atamsimamia, akiingia kwa OCPD atampa heshima, Akipambana na mbunge atampa heshima. Sasa hapa turudi pale pale, la ifrata wala tafrita. Ni lazima kuwe na adabu kati ya wanafunzi na mwalimu, na bila ya adabu elimu haiwezi kubarikiwa. Hili lazima ieleweke, na haya ni mafundisho ya Kiislamu yanavyotufundisha. Naam, adabu ziwe na mipaka. Mwalimu asizitumie adabu zile kwa maasia, kwa kumtumia utu wake mwanafunzi, kwa kumfanyia liwati, kwa kumfanyia mambo mengine. La, hapo tunasema la, si mafundisho ya Kiislamu, lakini si suluhisho kuondosha adabu. Leo katika tatizo kubwa umma wetu unaoishi wa Kiswahili, hakuna adabu kati ya wasomi na wasokuwa wasomi, hakuna adabu. Hili ni lazima tulikubali, na zimechangiwa hizi na makosa ya mashekhe, na wakati mashekhe walipokuwa wakifanya makosa pia hazikuelezwa vyema, kufahamishwa ni wakati gani zitavundwa adabu na ni wakati gani hazivundwi. Na hii mimi sizungumzi kwa mashekhe peke yake. Leo mimi nitatoa mfano, kuna wasomi wangapi hungia katika umui wetu? Hungia maprofesa hapa, sitaki kutaja majina. Hungia watu ni maprofesa. Watu hawa huya wakakumbuka kwao amu, wakaya wakaketi wiki moja wiki mbili, basi mtu aweza kuwapita hata salamu asiwaambie. Watu wale lao wangia kwenye mii mingine hawapoi nafasi, wahujiwa, wajadiliwa, waalikwa, waambiwa, watu watakuwa mafundisho kutoka kwao. Sisi tutaketi tutawaangalia. Tuna pengine mtakwambia huyu ni profesa fulani, tuwate na atakuwa profesa. Sasa sisi utaziona sasa zile adabu zilivyovundika mpaka kumekosekana mipango ya kujulikana msomi ni upi na asokuwa msomi ni upi, mwenye kutaka kupewa heshima fulani ni upi na asotaka kupewa heshima fulani ni upi. Hili ni muhimu sana watu waelewe, na zatudhuru sute. Mwenyezi Mungu atuambia, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Aomba idhini, waniruhusu, atufundisha adabu, waniruhusu nikufuate mimi, nikulazimu wewe kwa lengo unifundishe mimi yale uliyofundishwa na Mungu. Na lengo langu tena, Nabii Allah Musa amwambia, sitaki kusoma kwa ajili ya kusoma, nataka kusoma kwa ajili ya kutekeleza. Alilmu wal-amal, ndio hii neno la rushda, yani unifundishe mimi mambo ambayo kwamba yurshiduni, yatakuwa ni mwongozo kwangu, yataniongoza mimi katika nyendo zangu na katika matendo yangu, ni iwe la kufanya ni lipi na la kutofanya ni lipi. Hapa wakati umenisongeza, nitasimama kuendelea na kueleza mjadala huu kati ya Nabii Allah Musa na Khudri. Inshallah katika darsa litakalokuya tutasoma sharti anazoziweka mwalimu kumwekea mwanafunzi, zikitupa mwongozo kwamba masomo hayendi bila sharti, na kwamba wakati mwalimu na mwanafunzi wanapotaka kuketi kusomeshana ni lazima kuwe na nidhamu, ni lazima kuwe na kanuni ziheshimiwe, ni lazima kuwe na sharti. Na ndio utakuta Khudri amwekea Nabii Allah Musa mtumi, amwekea nini? Sharti na kanuni na mwongozo ambao utaongoza elimu yake. Sitaki kuyatangulia. Amwambia qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Aya itakuwa inshallah katika darsa itakayokufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum. Naam. Naam. Ndiyo. La. Wajua sisi tunavyoamini ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni afdalul khalqi jami'an.
Mtume Muhammad ni mbora wa ziumbe wote wote, min Adam ila akhiri insan fil hayati dunya, kutoka Nabii Allah Adam mpaka kiumbe cha mwisho atakayekuumbwa katika dunia hii, bali hata majini. Kwa hivyo hatutarajii pale mahala alipofika mtume kwamba kuna mtu aweza kufika mpaka awe atakuwa na elimu kumshinda mtume amsomeshe. Lakini daraja hii alionayo mtume hakupewa mtu mwingine. Wengine washindana. Tilka rusul fadhalna ba'dahum ala ba'd, wao wenyewe washindana, lakini kwa mtume haiwezi kupatikana. Naam. Walimu wa Jibrili si walimu hunu tu huyu wao sisi, sababu maana ya mwalimu ni mtu amezosomeshwa akaelewa, kisha na yeye akasomesha mwingine. Jibrili ni mwalimu kwa maana ya mtu wa kunukuu, ya kutukua mafundisho kutoka hapa yapeke hapa, na maswali kutoka kwa mtume kapeka kwa Mungu. Ni uwalimu kwa maana ya wasita basi kati yake na mtume, si maana yale alikuwa akimfundisha mtume yake amezoyaelewa yeye na akapika na nini. Kisha sijamaliza, Jibrili ilikuwa akimfundisha mtumi au akimfikishia mafundisho mtumi fulani, lakini kuna mafundisho fulani mtume alikiyapokea moya kwa moya bila ya Jibrili, moya kwa moya kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kujadili hiyo hadithi kwamba kweli si kweli, mambo kuna Tasua na Ashura na nini, kuna tofauti baina ya mtumi kuona jambo likawa ni sababu ya kumfanya yeye atafute hukumu yake. Zile katika Qur'ani zaitwa sababu nuzul. Siwi katika hadithi hawaziamkui sababu hadithi hazi lam yanzil, lakini katika usulu anaziita mawarid au mauridul hadith. Mathalan mtume aweza kupita mahala akapita akaona yambo pia ufanywa. Sawa? Watu ufanya yambo kwake yeye pia hata kuliona. Akataka kujua hukumu yake, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapata hukumu yake. Haimaanishi kwamba wale wamemfundisha. Umefahamiana? Haimaanishi kwamba wale wamemfundisha, yamaanisha wale wamethiri mushkila umesababisha. Mfano leo waweza kuja mtu hata hakusoma akakuuliza suala kama mwalimu, suala lile yeye pia halijui, wewe likawa ni sababu ya kwenda kufanya research na kugundua mambo zaidi. Wakati unapogundua, hawi mtu ule ndio amekufundisha, bali anakuwa mtu ule ni sababu tu ya kukufanya wewe uende ukatafute. Na bila shaka maneno yangu nimebaini wazi mimi kwamba swala uliza kwamba mtu akiwa ni alim na yuajulikana wazi kwamba huyu mtu ni fasik, yani ana mambo machafu yuwafanya wazi wazi, mimi bila shaka nimenena asiheshimiwe, kwa maana yani asitiiwe, huwezi kumtii katika mambo ya maasia. Lakini kitu ambacho chatakikana ni kwamba usitukane watu wa sokoni wote kwa sababu mmoja amekuzanyia samaki wameoza. Nafikiri umenielewa. Yaani wewe umeingia sokoni, kuna wauzaji 20 wauza samaki. Ukenda ukanunua samaki kwa mmoja, ukisikia nyumbani samaki wake wameharibika. Haiwi ni sababu ya wewe kuwatukana watu wote walioko sokoni. Mtukane alokuuzia samaki waovu. Sasa tatizo ni kwamba leo mimi nazungumza tatizo lilioko katika jamii, ihtiram baina ya watu na ulama imekosekana, mbali na kuangalia ni mwema au ni muovu.
Mimi nazungumza jumla, hata walowema hakuna bishakli naam, isipokuwa tukiwa tutaamini kwamba wanazuoni wote waovu, na ikiwa tutaamini hivyo basi faala alislami assalam, Uislamu afadhali upigiwe salamu, ikiwa yani tutakuwa hivyo. Lakini tatizo lilioko ni kwamba leo umma waleleka kwenye mwelekeo wa kutoyaheshimu viongozi. Hili ni hatari, kwa sababu si hatari kwa wale wanaofanya machafu wala kwa fulani kwa fulani, ni hatari kwa mustakbal, kwa sababu jamii, hata nikuzungumzie kanuni za kijamii, ukilikosa yambo kwenye jamii, alal aqali wataka miaka 20 kulirudisha, kwa sababu nyendo za kijamii si nyendo huketiwa kwenye semina zikapitishwa zikawa zishapita, kwamba ati tutafanya semina sasa kumbe tutaka kurudisha heshima, kwamba mkimaliza semina mumeamua mkitoka heshima itarudi. La, ni nyendo zataka kulea kizazi kipya. Sasa wakati tunapo destroy kitu fulani, yataka muda kukidestroy pia. Wewe utakuta sasa hivi pamoja na kwamba kuna baadhi ni wabaya, pamoja na kwamba kuna harakati za kuwadhihirisha ni wabaya, pamoja na hivyo bado wanasaitara na jamii. Ni zitu zitatukua muda zaidi ya miaka 10, 15, 20. Vile vile fikiria kurudi kuzijenga. Umenifahamu? Kwa sababu si zitu kama leo, si zitu mathalan kama huyu mtoto unamlea, huyu wasoma kupitia wewe, kupitia kizazi kinachofuatia. Sasa yeye anapoona kizazi kilichonifuatia chaishi na ulamai sampuli hii, maneno hayabadilishi kitu. Keti nayo msomeshe adabul walidaini, sijui adabul muallim na nini, zitaingia kwa huku zitatoka kwa huku, kwa sababu waqi anauona ni waqi hunu, ambazo ihtiram ni lazima. Na sizungumzi mimi tu kwa mashekhe na ulama, nazungumza kwa kila mkubwa. Ihtiram ya viongozi wa kisiasa, ihtiram hata kama tukhtalifiana rai, lakini kwa kadiri unapoweza kumpa heshima kiongozi huyu, kesho siku utakapokuunda wako pia ndio ataweza kupewa heshima. Kwa kadiri utakapokumvunda huyu, ni kwa kadiri utakapokueta wako kesho atakuwa vile. Jamii itamkataa kama ilivyomkataa huyu. Kwa hivyo uongozi, na mimi sizungumzi wasomi, mimi nakupigia mfano maprofesa, watu wamezosoma huingia katika hii jamii hawatambulikani, kiasi ambacho kwamba mtu wa kawaida tu hamali ya manani aweza kumtukana barabarani na kusiwe lolote. Lau utawarudia wazee, rudia wazee wa miaka 60 na 70, utawaona ni tofauti na sisi. Ingawa sitowalaumu kwamba wao ndio walotulaza wao nini, lakini utakuta ni tofauti na wajua kugawanya, na wanapokuja kuyaona mambo yale wasikitishwa na ile hali kuiona. Na nimekufahamu kwenye swala lako, ilmu aloipata Nabii Allah, ilmu aloipata Khudri ni ilmu laduni, lakini Nabii Allah Musa alipotoka akaenda kusoma kwa Khudri ilikuwa si ilmu haswa tena, na ndio utaona alifuata ndia za kawaida, ilibidi afunge safari ende mpaka akutane naye, aingie madrasa, awekewe sharia za kusoma. Tumefahamiana. Kwa hivyo ni ilmu ya kufundishwa na mwalimu, na hakukuwa na lengo kwamba Mwenyezi Mungu ataka kumpa ilmu laduni Nabii Allah Musa kupitia Khudri, kwa sababu itakuwa si laduni tena. Ilmu laduni ni elimu inayotoka kwa Mungu moja kwa moja kwenda kwa nani? Kwa mja. Lengo kubwa ya madrasa hii aliyotiwa Nabii Allah Musa kama nilivyoelezwa ni kufahamishwa kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Lakini ilmu laduni haiendi madrasa kusomewa. Ilmu laduni amesema ni ubudia na iqtirab. Na nisifahamike makosa, nimekariri zitu hizi, sio watu wasitoke hapa wakaenda kaguria misikitini. La, nasema ilmu lazima tuzitanganye zote mbili, tusome, tutwalii, na huku tukikurubisha na Mwenyezi Mungu kupata ya zaidi.
Ya pale. Wajua, nataka unifahamu kitu kimoja. Wakati mimi ninapozungumza kuikurubisha na Mwenyezi Mungu, sitaki unifahamu kwa misingi ya kisufi kwamba kuna nyiradi hasa. La, nidhamu ya Kiislamu iko wazi, wala haitaki zaidi ya fiqihi na akhlaq za kukuongoza wewe vipi utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kutekeleza wajibat. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kuepuka muharramat. Sasa sijui wakati wa Khudhiri alikuwa akifuata sharia gani, sababu hatuzungumzi wakati wa Mtume, lakini bila shaka alikuwa ana sharia afuata, na sisi tuna sharia: kuswali, kufunga, kuhiji, kuepuka maasia, kufanya mustahabat, kutakhalaq na akhlaqi islamia ziko wazi, tabia za Kiislamu, uwe mkweli, usiwe mrongo, usiwe khaini, uwe mtu wa kutekeleza.